Hii ni Habari Kwanza.
Mji wa Almero ulizama ndani ya tope zito la volkano muda mchache baada ya mlipuko uliotokea mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 11 mwaka 1985. Hii ilikuwa ni saa 3:15 usiku. Tahadhari ilitolewa na mamlaka mbalimbali za hali ya hewa kwamba kuna hali ya hatari siku chache zijazo kabla ya janga hili zito kutokea. Haikuchukua zaidi ya masaa mawili tu baada ya mlipuko huo, hatimaye mji mzima wa Almero ukawa umezama kwenye tope la volkano. Akiwa miongoni mwa watu waliokumbwa na mafuriko haya, Omaira alikuwa msichana wa miaka 13 tu wakati huo. Siku ya tukio, Omaira alikuwa na kaka yake pamoja na shangazi yake. Mama yao alikuwa amesafiri kwenda mjini Bogota kibiashara. Kadhia zote za mtetemo, ngurumo na pilika zingine za kuomboleza walizisikia. Hakukuwa na namna ya kutoka na kukimbia. Uwe nje, uwe ndani, tope lingekufikia tu. Tayari walishazungukwa na mafuriko na sasa walijikunyata ndani wakisubiri tu kusombwa. Nyoyo zao zilijaa hofu ya kifo. Ghafla nyumba yao ilipigwa kwa kishindo na kila kitu kutawanyika. Heka heka za kujinasua kutoka kwenye tope wakati nyumba ikititia na kuzama zilipamba moto. Kila mtu alipambana kivyake. Baada ya muda kupita, Omaira alijikuta akiwa amenasa kwenye tope ambalo chini yake ndiyo nyumba yao ilikotitia na kutawanyika. Alifunikwa hadi shingoni na takataka nyingi mbali na tope lenyewe la volkano. Waokoaji waliokuwa wameshaanza kufika eneo la tukio waliuona mkono wake ukiwa umekamata kipande cha mti mwembamba. Walijaribu kumnasua, wakamfukua hadi kiunoni, wakaishia hapo. Kwa kuwa haikuwezekana tena kumtoa zaidi, kila walipomvuta hakutoka. Mbaya zaidi, maji yaliyojitenga na tope yalianza kuja juu. Walihofia angezama. Wakamvalisha tairi ili asizame. Maji yaliendelea kuja juu pole pole. Eneo zima lilijaa vilio vya hofu, maumivu na kuomba msaada. Vifaa vilikuwa duni mno na waokoaji walikuwa wachache mno kulinganisha na idadi ya watu waliokuwa wakihitaji kuokolewa. Helikopta mbili tatu zilizobeba majeruhi hazikutoshea hata kidogo. Ajabu, Omaira alikuwa mwenye matumaini sana. Katikati ya hali ile aliimba, alizungumza na waokoaji. Alikubali kuhojiwa na mwandishi wa habari. Aliomba kupewa maji na biskuti, lakini pia na soda. Alikuwa mwenye matumaini ya kutoka pale alipo. Kwake yeye kuwa mzima baada ya kusombwa na tope lile kulimaanisha uhai. Alitaniana na kucheka na waokoaji waliokuwa wakitafuta namna ya kumtoa. Muda zaidi ulikatika bila mafanikio. Waokoaji waligundua hawawezi kumtoa Omaira pale alipokwama. Ilionekana miguu yake ilikuwa imejikunja huko chini mithili ya mtu aliyepiga magoti. Njia pekee ilionekana kufaa ilikuwa ni kuikata miguu ya Omaira ibakie huko chini na yeye atolewe. Tatizo likawa wangemkata na nini sasa? Wangemkataje katika hali ile na mazingira yale? Ilikuja kugundulika baadaye kuwa marehemu shangazi yake aliyekuwa chini huko akiwa amebanwa na matofali ya nyumba na mbao alikuwa ameikumbatia miguu ya Omaira kwa nguvu mno mno mno. Ndiyo sababu ya Omaira kukwama akiwa amepiga magoti. Taratibu uchangamfu wa Omaira ulianza kupotea. Hofu ya kifo ilianza kumvaa. Maumivu yalianza kuzama mwilini mwake. Alianza kulia na kusali kwa sauti. Hii iliongeza simanzi zaidi. Waokoaji hawakujua wafanye nini tena kumsaidia. Iliumiza mno kushuhudia kuterereka kwake. Saa zikazidi kuyoyoma, Omaira akiwa vile vile pale pale. Kila walipojaribu kumvuta maji alikuja juu, naye akadidimia kwenda chini zaidi. Mikono yake ikaanza kufaganzi na kupata rangi nyeupe, akaanza kuchanganyikiwa na kupayuka. Kuna nyakati aliomba wamtoe kwa kuwa angechelewa shule na kuadhibiwa. Hali ilipozidi kuwa tete, siku ya tatu tangia kunasia pale ardhini, rangi ya mwili mzima iligeuka kuwa nyeupe na macho yake alianza kuvilia damu. Wakati huu Omaira aliacha kulia na kutapatapa. Alianza kuaga watu akiwemo mama yake ambaye alikuwa mbali na upeo wa macho yake. Ni kama vile maumivu aliyokuwa anayasikia yalikuwa makali mno. Alikuwa ameteseka kwa takribani saa 60, karibia siku tatu za mateso makali. Karibia siku tatu za mateso makali, hatimaye binti mrembo Omaira akafariki dunia. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, tumesikia kuhusiana na binti huyu Omaira, binti aliyeweza kukaa siku 60 kwenye tope la volkano.
Tuambie, katika adhabu nyingi ambazo binadamu wanakumbana nazo, wewe unadhani ni adhabu gani kubwa ambayo ukisikia mwenyewe mwili unakuwa unakusisimka? Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kushare, kulike na kucomment kile ambacho tunakuwa tunakupa. Hii ni Habari Kwanza.